Kuna miaka 30 mingapi? 30. Kwa wabakaji. Kuna miaka 30 mingapi? 30. Kwa wabakaji na wanaotia mimba watoto. Lakini nasikitika kwa wale wa kulawiti wana kifungo cha maisha, yani life imprisonment, yani wenyewe hawana hata nafuu. Kwa hiyo kina mama, tujenge utaratibu wa kuzungumza na watoto wetu. Kizazi kimebadilika, tusifiche. Ile hali ya kuwaficha ficha ilikuwa ya zamani, lakini sasa hivi inabidi tuwe muwazi kwa mtoto wa kike na wa kiume ili tuweze kukomboa kizazi chetu. Tena mama, ukiona inashindikana, mkague mtoto. Yote hiyo ni katika kumlinda. Kina mama oye! Kwa kuwa leo ni siku ya mwanamke, ya kwamba kina mama sisi ndio walinzi wa nyumba zetu. Tunazilinda nyumba zetu kwa maombi. Tunawaombea kina baba na tunaombea watoto wetu pia. Tusisahau kuomba kila mara, kwa sababu maombi ya mwanamke yana nguvu sana kuliko hata ya mwanaume. Tuweke familia zetu katika maombi. Tufichue unyanyasaji wowote unaofanywa kwa mwanamke au watoto, au niseme watoto wa kike pia, kwa sababu mama, ukikaa kimya ni kwamba umeua kizazi chako chote. Na tukumbuke kwamba mtoto wa kike anapoharibikiwa halaumiwi baba, analaumiwa mama. Mama ndiye mlezi, mama ndiye mwangalizi wa nyumba, ndiye mwangalizi wa familia. Baba ni kiongozi tu, lakini sisi ndio walezi, ndio waangalizi. Kwa hiyo jamani, tuweke familia zetu katika maombi, tuwaombee waume zetu, tuwaombee kaka zetu, tuwaombee watoto wetu, kwa sababu tumepewa jukumu la ulinzi. Kuna miaka 30 mingapi? 30. Kwa wabakaji na wanaotia mimba watoto. Lakini nasikitika kwa wale wa kulawiti wana kifungo cha maisha, yani life imprisonment, yani wenyewe hawana hata nafuu. Kwa hiyo kina mama, tujenge utaratibu wa kuzungumza na watoto wetu. Kizazi kimebadilika, tusifiche. Ile hali ya kuwaficha ficha ilikuwa ya zamani, lakini sasa hivi inabidi tuwe muwazi kwa mtoto wa kike na wa kiume ili tuweze kukomboa kizazi chetu. Tena mama, ukiona inashindikana, mkague mtoto. Yote hiyo ni katika kumlinda. Kina mama oye! Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa.
Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa.